Jamani nitikieni amen. Wapendwa nitikieni amen. Mungu aliponinyanyua toka kwenye mauti mimi, maana nilikufa nikafufuka. Mimi naongea na wewe. Nikapata wimbo nakumbuka. Yaani nimenyanyuka tu siku hiyo nilipata wimbo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa nilipaswa niimbe mimi nimepona. Lakini ili mizania ikae vizuri ilibidi niimbe sisi tumepona. Maneno ya mashairi ya ule wimbo yalikuwa yananihusu mimi. Maana mimi ndiye niliyenyanyuka kutoka kwenye mauti. Baada ya kuwa nimeonekana nimekufa nikabebwa kama marehemu toka kwenye jukwaa la mkutano wa Injili. Napelekwa hospitalini. Nimechomwa na ubao uliokuwa umejenga jukwaa ukaingia mpaka kwenye utumbo. Ukaniangusha chini. Maana kilichotokea jukwaa lilipovunjika wakati naendelea kuimba praise, na ikumbuka mpaka pambio nilikuwa naimba. Niko jukwaani naimba. Praise inapigwa, naongoza. Hao hao watu wote wakujue. Hiyo ndio pambio naimba. Nakumbuka vizuri sana. Nimechachamaa, mhubiri wa mkutano ule akainuka toka kwenye kiti. Akaja akafika hapa tunapoimba. Ameweka mikono nyuma ila haongei. Akatuangalia, baadaye akarudi tena. Mara ya pili akarudi tena. Hii mara ya pili machozi yanamtoka, analia. Sasa sisi warokole machozi hayatusumbui. Ukiona unalia najua umeguswa tu na mambo ya Bwana, si ndio? Kwa hiyo tuliendelea, hatukujali machozi yake. Akaja mara ya tatu. This time around alikuja na sura nyingine. Akawashusha wana praise wote, tukabaki wawili. Mimi naendelea kuongoza. Tunaruka, tunacheza. Mchana saa 9:30 kwenda saa 10. Wameshuka wale watu wengine wote. Nilikuja kuelewa baadaye kwa nini aliwashusha. Kumbe sauti imemwambia kuna damu inamwagika pale jukwaani. Ila haelewi inamwagikaje na ni damu ya vipi. Yaani hawezi kutafsiri kinachosemwa. Kwa hiyo akaja akawashusha ili jukwaa liachwe, yani lisiwe zito, labda litalemewa. Akawashusha wakaondoka. Tukabaki wawili. Tunaendelea na praise, nimekuja kuruka namna hii, nimekanyaga ubao kama huu ukavunjika mara mbili. Badala ya mimi kushuka na ule ubao nilienda juu. Sijawahi kuelewa mpaka leo. Alafu niliporudi na ukuta ubao uliovunjika kile kipande kimesimama. Kikaniingia mpaka kwenye utumbo, alafu nikaangushwa kwenda chini. Nikiwa pale chini walichokifanya wale wenzangu waliokuwa pale wakaja kuchukua ule ubao kuutoa, kuuchomoa. Maana ule ubao ulichoma kuingia kupita sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo wanapoutoa namna hii uhai ulibaki pale. Nabebwa, sijafa, roho ipo, lakini wanaoniona wananigeuza ni maiti kabisa. Ila mimi nasikia kinachosemwa. Wananiambia, nasikia wanasema amekufa huyu. Tupeleke mwili wake mochwari. Siwezi kujitetea kwa sababu siwezi kuongea. Kwa hiyo wakamtafuta driver taxi akaja kunibeba. Ananipeleka mochwari. Nafikishwa hospitali ya mkoa ya Sekou Toure. Wakasema amefia mkutanoni. Kwa hiyo wananichukua kabla hawajaniingiza mochwari, wanataka kuniweka kwenye yani kuhakikisha kama huyu mtu yuko hai. Wanakuta yuko hai, wanamuingiza wodini. Vinaanza vipimo. Naondolewa napelekwa Bugando. Ninaponyanyuka kule nilinyanyuka na wimbo ambao sio wa aina yako wewe. Sio wa aina ya mtu mwingine. Toni ni ya kwangu, maneno ni ya kwangu, ushuhuda ni wa kwangu. Nisaidie kusema amen. Hayo yalikuwa yanafanyika, sikujua ni kwa nini. Naendelea kuelewa sasa hivi taratibu kadri siku zinavyoongezeka. Na ndio maana maisha ya manunguniko. Kuna mtu ametoa unabii leo asubuhi pale. Ametoa maonyo makubwa sana kama umemsikiliza vizuri. Amezuia manunguniko, amezuia malalamiko. Roho Mtakatifu amezuia. Acha kunungunika, acha kulalamika. Usilalamike, acha. Wanaonielewa waseme amen. Hata hiyo hali unayopitia achana nayo, inatengeneza ibada. Inamtengeneza worshiper mmoja mzuri sana.
ambaye kwa maneno yako yatawatoa wengine kwenye mateso yao. Saidia kusema amen. Ongeza amina kubwa kwa Yesu. Watu wa Mungu, mnanielewa vizuri? Kwa ninaponyanyuka toka pale, nimekuja Bible school hapa mimi nikiwa bado nina karatasi maalum ya daktari. Naambiwa nisipande basi kwa miaka 3, nisile ugali kwa miaka, niliandikiwa mpaka vitu ambavyo sipaswi kufanya. Sasa maisha yenyewe haya, huli ugali utakula nini? Usipande basi utapanda nini? Kwa nakuja chuo cha Biblia hapa. Mwaka wa pili naenda kuongoza praise Dumila kwenye mkutano wa Injili. Niko kwenye mkutano ule, tumekaa chumbani baada ya mkutano. Mmoja kati ya wale wanatimu akaanza kusimulia, anasema huyu jamaa anaimba vizuri, anafanana na mtu mmoja alikufa Mwanza kwenye mkutano. Watu wote wakamuuliza, aliyekufa nani? Akasema simkumbuki jina, ngoja nitamuuliza aliyeniambia. Ila anafanana na huyu, maana nilifuatilia namna alivyokuwa anaimba, sijui. Yaani kama huyu, na story nilizoambiwa ni kama huyu jamaa anaimba kama yule. Mimi nikamuuliza, wewe uliwahi kumfahamu yule mtu? Akasema simjui. Una hakika alikufa? Alikufa, maana alikuwa ameandaliwa kuongoza mkutano Bukoba. Mimi nilienda kwenye mkutano wa Bukoba, nilipofika watu wa Bukoba wakasema tulikuwa tumempanga mtu kuongoza mkutano kipindi kile cha matangazo ya mikutano ya black and white. Nikaona picha yake pale. Sasa sijui, yani sema ilikuwa imefifia fifia, sijui, yani sema tu mnafanana. Ila yule jamaa alikufa kabisa yule. Nikamwambia yule jamaa hakufa. Akasema Timo nisikilize, alikufa. Nikamwambia hakufa. Nikamwambia yule jamaa ni mimi. Wapendwa, haleluya. Yule jamaa ni nani? Ni mimi. Nilinyanyuka na wimbo, usikate tamaa, usivunjike moyo, wala usiogope, Yesu bado yupo. Usikate tamaa, usivunjike moyo, wala usiogope, Yesu bado yupo. Mbele yako bahari ya Shamu, nyuma yako jeshi la Farao. Akili yako imefika mwisho, elimu yako haiwezi tena. Uende wapi? Ufanye nini? Geuka sasa, mtazame Yesu. Uende wapi? Ufanye nini? Geuka sasa, mtazame Yesu. Haleluya! Wapendwa, haleluya! Tunapojadili ibada, tunajadili maisha ya huyu anayeabudu na utambuzi wake na uelewa wake dhidi ya anayemwabudu. Saidieni kusema amen. Huyu Mungu mtoshelevu anaweza kukutosheleza. Na mimi ni maombi yangu akutosheleze wewe. Lakini kisianze cha kutoshelezwa, anza kwa kumjua. Ruhusu aichore picha yake ndani yako. Ruhusu achukue kalamu ya wino, na hiyo kalamu iwe ni msumari wake ule wa msalabani. Atumie damu kama wino, achore mchoro mkubwa ndani yako, akutaje wewe kama mali yake. You are mine, wewe ni wangu, mimi ni wako. Mkishajuana sawa sawa, elewaneni, ongeeni, peaneni uzoefu, alafu waambie wengine kuhusu yeye. Saidia kusema amen. Utayaishi maisha matakatifu, maana unajua unayemtumikia ni mtakatifu. Hautahongwa chochote. Hautaenda studio ukatoa mwili wako ili albamu yako itoke. Eti unamwambia Mungu, naomba uniruhusu nikuasi ili nitumie uasi wangu kukuabudu wewe. Na kuasi mara moja tu Mungu, ili nitoe albamu yangu wengi waokoke. Naomba nitumie Kutokukua, yani naomba nitumie disobedience. Ndicho alichokifanya Sauli. Sauli anamwambia Mungu, niruhusu nikuvuruge kidogo, nikuasi, alafu nitumie kuasi kwangu kukufanyia ibada. Mungu amemwambia ua kila kitu, usirudishe chochote. Yeye anaua, anambakiza mfalme, anaua, anabakiza ng'ombe. Alafu anaulizwa why, kwa nini umefanya hivi? Nimeona nilete hivi vifanyike dhabihu. Yaani tumtolee Mungu sadaka. We want to make a sacrifice. Hiyo sadaka inaenda kwa nani? Si kwa Mungu. Aliyekwambia usiue, aliyekwambia ua vitu vyote ni nani? Si unanielewa? Unahongwa, ulichohongwa unakuja madhabahuni kushukuru. Jamani, Bwana asifiwe sana. Nimemwasi Mungu, nimetumia kule kuasi kwangu kuja kumshukuru Bwana. Tunaye Mungu mtoshelevu. Mimi mpaka kuna mtu mmoja alinionya ninapohubiri, ninapoimba, of course nilikuwa naimba zaidi kuliko kuhubiri. Nisipige magoti wala nisichuchumae wala nisikae chini kwenye suti, kwenye sakafu nikiwa na suti. Ananiambia naivunjia suti heshima. Anasema suti ina hadhi yake. Tena siku hiyo alinidhalilisha mpaka akaniambia, au wewe suti zako unafuaga kwenye mabeseni. Baadaye akaishika suti yangu. Au hizi ni za shilingi ngapi ngapi? Jamani, hii suti sio ya ndogo. Wala sio ya Kariakoo. Yaani kama umeamua kunidhalilisha, nidhalilishe tu, lakini nilichokivaa ni cha maana. Kwa sababu mtu anataka kukudhalilisha hachagui. Kwa hiyo yeye akagundua ninaanguka chini kwenye during ibada kwa sababu nina suti ya bei rahisi na pia nafuliaga nini kwenye mabeseni. Kaniambia suti na heshima yake, akanipa kanuni kubwa tano za nini? Za suti. Alipomaliza kunipa zile kanuni, nilimwambia neno moja tu, nikamwambia nitaendelea kuzivunja. Maana niligundua hajui. Na hajui kwa nini mimi nazidondosha wapi. Na nilimwambia, nakumbuka neno moja nilimwambia, nikamwambia mwenzako unazipatiaga hapo. Acha nizidondoshe hapo ninapozipata. Yaani nikianguka nikinyanyuka nakuja na nyingine. Saidieni kusema amen. Nikamwambia ninamjua anayenipa hizo suti, na ndio maana huwa ninamdondoshea suti zenyewe. Nikamwambia mimi silewi, ningeenda kuzidondosha baa. Mimi niko kanisani, nazidondoshaga kanisani. Jamani semeni amina. Nakumbuka ndani ya wiki hiyo kuna jambo la ajabu sana Bwana alilifanya. Ulipigwa wimbo alioimba Elia hapo muda sio mrefu. Pokea Yesu, pokea heshima na utukufu. Nikapewa nafasi siku hiyo. Nikamwambia pastor, utaimbisha kaka wimbo kakuabudu. Bwana akanipaka. Bwana akanipaka. Yaani nimeimbisha namna hii, wingu la Bwana likakaa hapa juu. Likakaa. Nakumbuka nilishuka na maiki yangu hadi chini. Nikawa naimba nimekaa chini. Sasa hapa kuna machuma, nikikaa hutaniona. Nikakaa chini, ni kama vile natembea hivi. Natembea hivi. Na ndio nimeonywa, yani wiki iliyopita nimeonywa nisiangushe suti wapi? Chini. Na muonyaji yupo. Yani alikuwepo kwenye hiyo congregation. Kwa hiyo nikadondoka chini na yeye aliyenionya yupo. Ninataka nimuonyeshe ninamjua ninayemtumikia. Nisaidieni kusema amen. Come on. Hey! Pokea heshima na utukufu. Sasa huo wimbo una verse yake moja nzuri sana. Anasema hivi. Umemwinua mnyonga kutoka mavumbini na kumpandisha. Yaani ameketishwa juu pamoja na wakuu, ili nikutukuze wewe Bwana. Haleluya. Mwambie Yesu, pokea heshima. Sema Yesu Bwana, Yesu Anasema ni kiasi gani umeniheshimu mimi, si ndio? Yaani Mungu ameniheshimu, kumbe mimi nimeheshimiwa. Kwa hiyo I am returning the honor to him. Yaani mimi na wewe tumepewa heshima, alafu tunairejesha heshima kwa Bwana. Nakumbuka siku hiyo baada ya hiyo ibada, mama mmoja akanifuata akiwa hawezi kuongea Kiswahili. Akanisalimia, Bwana haongei Kiswahili. Nikamuuliza kuna nini? Haongei. Akanionyesha ishara. Akanionyesha ishara. Yaani unajua kuendesha gari? Nikamwambia najua. Akachukua mkoba akafungua, akanipa ufunguo wake wa gari, akaniambia nifuate. Haongei. Haongei. Tukafika akaniambia, akanionyesha gari. Akaniambia ingia. Yaani twende. Tukaenda. Tukaenda. Anachofanya njiani hatuongei. Ameweka watoto wake nyuma kwenye gari, mimi naendesha, yeye amekaa pembeni. Yaani anachofanya ni rabababa, te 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 te, redadadada, yedededede. Tukifika kwenye kona anafanya hivi. Nakata. Radadadada. Rebebebebe, rebebebebe. Tukaenda. Akaona itakuwa tabu, akachukua kalamu akaandika CRDB ATM. Akanionyesha, yani niende kwenye CRDB nini? ATM. Nilipofika pale akaandika chukua unazotaka kwa mahitaji yako yote. Kwa hiyo nikatoa hela, nikatoa, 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 nikimuonyesha anasema toa. Nikionyesha anasema toa. Namsema Mungu mtoshelevu. Mabinti zangu wazuri, vijana wangu, msihongwe chochote. Tunaye mtoshelevu. Usidhaminiwe kwenye hilo tamasha lako la uzinduzi kwa fedha zilizo chafu. Usikubali upandishwe kwenye jukwaa ambalo unaelewa kabisa halina Mungu ndani yake. Usikubali. Usifanye hayo for the sake of money. Usifanye hayo ili upate hela. Naomba niwaambie, Baba Askofu wetu mkuu na kamati yake wanalia machozi, wanautamani uamsho utokee. Hii ndiyo idara itakayoleta uamsho Tanzania Assemblies of God. Hii ndiyo idara ya ibada. Kwa idara hii ibada itarejea, uamsho utarejea. Thank you Jesus. Tumpe Bwana heshima. Tumwabudu tena sasa. Thank you Jesus. Thank you Jesus.
Yesu, pokea heshima.
Thank you Jesus. Rebo shekarabasa.
Tuimbe wote. Na utukufu, na utukufu.
Reka mama yanda rabasa.
Ewe Yesu,
Hallelujah Bwana. Yesu,
pokea
pokea heshima Bwana.
na utukufu. Tunakuinua ewe Yesu, pokea heshima Bwana Yesu
Okoroboseka mama yanda rabashaya.
na utukufu wote.
Wewe Bwana.
Ninakuabudu Yesu, pokea heshima na utukufu.
Niombe weka mikono kifuani kwako na nisikilize maelekezo haya. Nisikilize haya maelekezo. Astahilie heshima yote hii ni Mungu peke yake. Yeye ndiye aliyekupa vipawa, ndiye amekupa karama. Hajakupa ili ukauze. Wewe hauna bei na wala usijipe bei. Hao utakaowahudumia wakiona vema kukupa sadaka pokea. Wasipokupa usiwakumbushe.
Usiwadai, haujawauzia kitu. Bwana amekupa neema, uko kanisani, umeanza kupiga kinanda, umeanza kupiga vyombo, unapiga gitaa, unapiga drum. Fanya kama kwa Bwana. Elewa umeheshimiwa na aliyekuheshimu ni Mungu. Rejesha hiyo heshima kwa kufanya huduma mbele zake. Yeye anajua unahitaji chakula, anajua unahitaji gari. Usitengeneze mazingira ya kupata chochote kitakachokupa majuto milele. Ukiwa umefunga macho yako, umeweka mikono kwenye kifua chako, nataka utumie dakika moja tu kuingia ndani ya moyo wako. Kama unahitaji kutubu mbele za Bwana juu ya namna unavyomwabudu yeye, kama unatamani kumjua zaidi, nataka utumie dakika moja ya utulivu. Nenda mbele za Bwana. Ukiwa umesimama hivyo, kama unaweza kupiga magoti, chochote unachojisikia kufanya, hata kama unasikia kukaa, go ahead. Kwa dakika moja mbili, nataka nikupe muda mfupi huu. Nenda ndani ya moyo wako. Tumia dakika hiyo moja. Kama ni mahali pa kumwambia Mungu akusamee, mwambie tu Mungu nisamee. Kama kuna kitu unataka kupatana naye, patana naye. Nataka ulifanye hilo kibinafsi. Sitaki nikuongoze, nakupa tu maelekezo ya nini cha kufanya. Jamani, nitikieni amen. Wapendwa, nitikieni amen. Mungu aliponinyanyua toka kwenye mauti mimi, maana nilikufa nikafufuka. Mimi naongea na wewe. Nikapata wimbo, nakumbuka. Yaani nimenyanyuka tu siku hiyo nilipata wimbo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sasa nilipaswa niimbe mimi nimepona. Lakini ili mizania ikae vizuri ilibidi niimbe sisi tumepona. Maneno ya mashairi ya ule wimbo yalikuwa yananihusu mimi. Maana mimi ndiye niliyenyanyuka kutoka kwenye mauti. Baada ya kuwa nimeonekana nimekufa, nikabebwa kama marehemu toka kwenye jukwaa la mkutano wa Injili. Napelekwa hospitalini.